Swadakta, kitengo cha Umoja wa Mataifa cha kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi UNAIDS kimetangaza hatari ya gonjwa la ukimwi duniani. Kwa mujibu wa takwimu za UNAIDS, kila dakika mbili msichana mdogo aliambukizwa virusi vya HIV mwaka 2021, na katika mwaka huo huo kila dakika mtu mmoja alifariki kutokana na ukosefu wa kinga mwilini, yani ukimwi. Jumla ya watu 650,000 waliangamia. Walio na uwezo wa kupata dawa za kuzuia makali ya HIV yani ARVs bado ni thuluthi mbili pekee kati ya wote walio na virusi hivyo. Hali si tofauti hapa nchini Kenya ambapo ujio wa COVID-19 ulipunguza ufadhili wa kupambana na virusi vya HIV na kupunguza dawa za ARV na pia mipira ya kinga. Maambukizi mengi yakitangazwa na kuongezeka kati ya vijana wa umri wa miaka 15 na 19. Kwa nini? Shirika la Afya Duniani WHO linaungana na mataifa yote duniani hii leo kuadhimisha siku ya ukimwi chini ya kauli mbiu Equalize, yani kutafuta usawa kwa mataifa yote na wote walio na virusi vya HIV. Studioni tutakuwa na wageni wetu na tutakuwa tunajadili HIV na dhuluma za kijinsia kwa mchango mkubwa zaidi kutoka maeneo mbalimbali. Tuko na Lilian Ocheng ambaye ameishi na virusi vya HIV tangu kuzaliwa, ni miaka 21 sasa, na pia tuko na Titus Okech ambaye huyu ni mwanaharakati wa haki za kijinsia kutoka shirika la Vision Changers. Pia tutakuwa na mwenzangu Frida Mwaka mtaani Mukuru kwa Reuben hapa jijini Nairobi akizungumza na waathiriwa na makundi yanayoshikana kusaidiana kupambana na janga hili. Swali mitandaoni twakuuliza, je, unadhani ni kipi kinachosababisha ongezeko la maambukizi ya HIV miongoni mwa vijana? Sema nasi, je, unadhani ni kipi kinachochangia ongezeko la virusi vya HIV miongoni mwa vijana? @LoftyMatambo, @NTV Kenya, @MwakaFrida, tumia alama ya reli ya NTV Sasa ili kuchangia. Lakini kwanza kabisa tuangalie makuu ya siku. Swali twakuuliza, je, ni kipi kinachochangia ongezeko la maambukizi ya HIV miongoni mwa vijana? Mchango wako tutakubali sana siku ya leo ambapo tunaadhimisha siku hii ya ukimwi duniani. Kwanza kabisa tuangalie makuu ya leo. Kunani siku ya leo katika vyenzo na nyenzo za habari? Siku ya ukimwi duniani, tunamtarajia Rais William Ruto atakuwa katika kaunti ya Bungoma kuiadhimisha siku hii na kutuambia Kenya inaelekea wapi, manake tayari tuna mapungufu ya shilingi bilioni 10 za ufadhili. Tutafanya nini? Tukisonga mbele, mbali na siku hii ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa anafunga kongamano la kutafuta haki na usawa wa umiliki wa ardhi katika kaunti ya Kilifi. Jicho letu liko kule, tuondoke pale tusonge mbele kwingineko. Kunani maandalizi ya KCSE, mtihani utakuwa unaanza kesho. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia wanajiandaa vipi wanafunzi kukalia mtihani huu. KCPE inaendelea. JLAC ni kamati ya bunge kupambana na masuala ya sheria na haki, inakutana kujadili kuteuliwa kwa tume ya IEBC kwa kutumia jopo tofauti, na habari zinazotufikia ni kwamba tayari wametangaza kwamba kuna uwezekano wa kuondolewa kwa Cherera Juliana ambaye ni naibu mwenyekiti wa IEBC na wale wenzake watatu ambao walitofautiana na ile timu ya mwenyekiti wao. Tukisonga mbele, mbali na hili ni kwamba ni siku ya nne kutafuta amani DRC. Kongamano linafanyika hapa jijini Nairobi na rais mstaafu Uhuru Kenyatta analiongoza. Pia hili tutakujuza leo atafikia nini, huenda likafungwa Ijumaa kesho ama Jumamosi. Mbali na hii, mwisho kabisa, mengi yanajiri, lakini kwa sasa tutayaachia hapa tuyafuatilie yote. Naam, mtazamaji, karibu kwenye NTV Sasa. Mimi naitwa Lofty Matambo. Ili kuweka misingi ya mdahalo wetu na siku yetu ilivyo siku ya leo, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi katika eneo la Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi, ambako tutajiunga sasa na mwanahabari mwenza Frida Mwaka ambaye yuko kule na makundi ya vijana, makundi ya kina mama ambao wamejitokeza na kukutana kuangalia katika hizi dhuluma za kijinsia zinachangia vipi maambukizi ya HIV na unyanyapaa wake. Naam, mwenzangu Frida, iwapo unanipata, usukani kwako, tuwekee misingi ya mdahalo wetu siku ya leo.
Naam, asante sana Lofty, nakuja moja kwa moja kutoka hapa Imara Daima, eneo hili la Nairobi. Lakini nikujuza kwamba takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 67 ya wanawake na wasichana ndio wamejipata katika ulingo huu wa dhulma za kijinsia kufikia sasa nchini. Na ni kwamba Lofty, hapo awali tuliweza kuzungumza na daktari ambaye alitujuza kwamba dhulma ya kijinsia haswa inatokea sana kwa wanawake na wasichana, na vile vile hata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikiwa ni siku ambayo tunasherehekea siku hii ya ukimwi, imeambukiza sana wasichana na wanawake kwa sababu hawana sauti katika jamii. Mara nyingi unapata kwamba wanabakwa ama wanajipata katika mazingira ambayo hawawezi jitetea. Kinyume na vile wengi wangetarajia na kufikiria kwamba wanaume ndo wanaathirika pakubwa, lakini ni wanawake na wasichana. Sitaki kuzungumza mengi Lofty, mimi nimefika hapa na hivi sasa nataka kujiunga na hawa wanawake wawili ama nitawaita mabinti ambao wananijuza kwamba kiukweli hata wao walipitia katika mkono huu wa dhulma ya kijinsia. Na hapa niko naye Bi Pamela Patricia, na naomba ujitambulishe wazi katika runinga ya NTV na kwa kidutu tuambie ni kipi ambacho kilitokea.
Okay, sawa.
Ndakushikia. Simama tu hapo.
Okay, mi naitwa Patricia Omega. Nilipitia domestic violence. Na huu mtaa wetu ambao tunaishi, wamama wengi wamekuwa wanapitia vita vya kinyumbani. Na unapata ni ile unapigwa na huna mahali pa kuenda. Kwa saa hii at least tuko na gender desk. Wakati wa kitambo ungepigwa, ungeenda polisi, polisi anakuuliza mbona ukai mwenye amepigwa. Lakini saa hii tunashukuru tuko na organization nyingi zinatetea haki za wamama na wasichana, na hapo kitambo hazikukua.
Naam, Patricia, nataka unipatie wewe mwenyewe kisa chako, ni kipi ambacho kilitokea, ilitokea miaka gani, na kama uko na alama yoyote ambayo inaonyesha kwamba ulipitia dhulma ya kijinsia.
Okay. Mimi niliolewa nikiwa underage. Niliacha shule nikaolewa, na wakati niliolewa nilipata mwanaume ambaye alikuwa ananipiga bila sababu. Mara nyingi nilikuwa nalala nje, niko na alama huku nyuma za waya stima kwa mgongo. Niko na ingine hapa kwa kichwa nilishona uzi 12.
Hatuwezi iona.
Iko katikati ya nywele huwezi ukaiona. Nilishona uzi 12. Ni ile mtu anakupiga na hakuna mahali unaweza mpeleka. Ukienda polisi anapeana pesa, hakuna mahali atapelekwa. Sasa niliishi hivyo, baadaye nikaona hapana, nitakuja kukufa. Nikaondokea hiyo ndoa. Na wakati niliondokea, watu wengi wamama, unapataga wamama wengi wanajiuliza nikitoka kwa hii ndoa naenda wapi? Mimi saa hii mimi natetea haki za wamama. Naongeaga na wamama, nawafanyia counseling, nauliza mtu anakwambia nikitoka nitaenda wapi? Unamuuliza ulitoka wapi?
We mwenyewe kwa kiduchu tu ulitoka ukaenda wapi?
Wakati nilitoka sikuwa na pesa hata ya biashara na sikuwa nafanya kazi yote, nilikuwa housewife. Na wakati nilitoka nilienda nikakaa kwa rafiki yangu, baadaye nikajipanga, nikawa nafanya vibarua vibarua. Sasa naweza nikalipa nyumba na niko kwangu.
Na ulikuwa na watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto 4.
Aha. Shikilia tu hapo, wacha tumsikie huyu binti mwingine. Jitambulishe kwenye runinga ya NTV, jina lako ni nani na ni kipi kilichojiri?
Mimi kwa majina naitwa Mercy Mwini. Mi niko na miaka 22 na yatoka Mukuru kwa Njenga huko kwenye kulibomolewa. Mimi niliacha shule juu ya kukosa school fees. Mzazi wangu mmoja alikufa na juu ya vile situation alikuwa ni baba, mama akabaki na hakuwa anaweza nisomesha zaidi ya penye babangu alikufia. Sasa ikabidi nimeacha shule. Kuacha shule ile tu pia pressure mingi, nikaingia kwa ndoa tu. Nikajipata tu nimeingia kwa ndoa nikiwa na miaka 17.
Ukiwa na miaka mingapi?
Kuingia kwa ndoa sikuwa najua ama venye ndoa yuko tu, nilikuwa nadhania tu watu wenda wanaishi nini nini. Kumbe mtu anakatia hapa nje, ukienda kuishi na yeye anakugeuka. Mimi nikaenda nikajiingiza kwa ndoa, nikapata mimba, kakuwa sasa ule mtu ananigonga nini, kosana tu kidogo, kila saa tunashinda tumekasirikiana, amenigonga. Na juu mimi tu nilikuwanga tu fala yenyewe, sikuwa najua venye nikigongwa naweza fanya.
Kwa hivyo ukafanya nini hatimaye?
Hatimaye mi nilikaa hivi nikaona, huyu mtu Mi ni mdogo, kabla niseme nifikishe miaka 30 naweza kuwa hadi nimededi juu kuna ma incident unapata wasichana wamepigwa wamededi, kitu kaa hiyo. Nikaona juu naweza pata nimekufa, nimeacha mtoto wangu huyu mwenye niko naye kwa tumbo, wacha tu nijitoe. Mi nikajitoa, na kujitoa sasa hivi unaona naishi peke yangu mimi.
Uko sawa sasa na mtoto mmoja? Ehe. Na hii leo tunasherehekea siku ya ukimwi duniani. Labda huku Mukuru kwa Njenga wasichana wako vipi na hali hiyo ya ukimwi na pia wanajikinga vipi?
Huku Mukuru kwa Njenga unapata saa hii kuna organization mingi zimekuja zinatuonesha kuna ukimwi, ukimwi iko na ukimwi ni real. Kwa hivyo wanatuonesha ni aje ni wasichana wadogo mnafaa mnatumia hizi condom, mnajikinga msipate ukimwi. Lakini bado unapata wasichana wengine ni wale wa raha, wanapenda tu raha hadi hayuko focus na maisha. Unapata tu amejiingiza tena, bado poverty inafanya mtu amejitupa kwa
Kwa sababu nasikia huku Mukuru sana sana wasichana wanajiuza wenyewe kimwili ili waweze kupata pads, sodo. Ni ukweli?
Ni kweli unapata, lakini si sahi, hapo kitambo kidogo kabla hizi organizations zikuje, unapata msichana ndio huyu ana wazazi, ni maisha ni ya ghetto, labda ako na watoto, watu wanamtegemea. Huyu msichana ana mbele wala nyuma, ana kazi. So inabidi ameenda amejiuza, ameenda pale huku pipeline amejiuza. Kujiuza unapata hujapata pesa ya maana. Hii pesa unakuja unaona siku zako za hedhi zimefika, ni padi utanunua ama ni watoto utabaia chakula. So unaona itabidi umechagua chakula.
Haya, tukimalizia kabisa, wewe hivi sasa unafanya kazi gani kujikimu ili pia wewe usirudi mitaani?
Mimi niko na kaduka hapo tu mtaani, nauzanga hizo tu bidhaa za duka tu hivyo. Sasa hiyo tu ndio nategemea tu peke yake.
Naam. Lofty, nikija kwako studioni ni kwamba kufikia sasa umeweza kusikia kutoka kwa hawa wanawake wawili, kila mtu ako na historia yake tofauti, na ni kwamba dhulma ya kijinsia imezidi kukithiri haswa katika mitaa ya mabanda. Na hapa Mukuru kwa Njenga ripoti zimetoka kwamba wasichana wengi wanauza miili yao ili angalau waweze kupata sodo, na hii ni kutokana na umaskini katika jamii. Lakini tunavyozungumza hivi sasa katika kampeni ya sasa ya nchi ni kwamba nchi yetu sasa inaangazia vigezo vitatu: dhulma ya kijinsia, virusi vya HIV na mimba za mapema ama mimba zisizopangiwa miongoni mwa wasichana. Hii inaitwa the Triple Threat Campaign, ambao hivi sasa wanaangazia, ikiwa kauli mbiu katika siku hii ya leo ni kusawazisha tu ili kila kitu kiwe ni sawa, unyanyapaa katika jamii pia uweze kupungua kutokana na masuala ya ukimwi na hata pia vile vile dhulma ya kijinsia. Sina mengi kutoka sasa, mengi zaidi nitakuwa nakupatia na kupakulia katika taarifa zetu za saa 1, lakini nikukujuza tu mtazamaji kwamba kati ya wanawake watatu mmoja anaugua ukimwi ambao ndio mwanaume, lakini kati ya wanawake watatu ambao wanaugua ukimwi basi mwanaume ni mmoja, kumaanisha kwamba wanawake na wasichana wadogo wako katika hatari kubwa ya kujitosa ndani ya virusi vya ukimwi na pia vile vile ndani ya dhulma za kijinsia. Hii ni lazima tukomeshe kama jamii. Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika kwako pacha wangu.
Na asante sana mwenzangu Frida kwa taarifa bomba hiyo, ukiwa na wanawake ambao wengi wanasema sasa ni mabalozi. Lakini naomba usiondoke, maanake niko na wageni wangu, tutakuwa tunarudi kwako tupate picha halisi kwa wale wengine ambao wanasema hao waliathirika, wengine wanalea hata watu ambao waliathirika. Kwa hivyo pengine baada ya muda kidogo tutakutafuta, usiondoke huko Mukuru, najua kuna wengi wangependa kuzungumza nasi eh? Asante sana Frida, baadaye. Karibu sana Titus Okech ambaye ni mwasisi na vile vile mwanaharakati wa haki za kibinadamu na za kijinsia kutoka Vision Changers, pamoja na Lilian Ocheng ambaye amejitangaza, amejitokeza kwamba anaishi na virusi na anasema amekaa navyo kwa zaidi ya miaka 21, sio? Pengine Titus, kwa sababu umekuwa mitaani kabla kuja kupata kisa chake, Frida amezungumzia kampeni ya nguzo tatu. Je, unaona akina mama walichokizungumza ni kweli kinachangia dhuluma za kijinsia katika kuongeza maambukizi ya virusi vya ukimwi? Wanawake wanaongoza katika takwimu za mwaka jana.
Kwa hakika walichozungumzia akina dada wale ni mambo ya kweli, manake waathiriwa wa dhulma za kijamii za kijinsia kule mitaani, wengi wao unaona kama yule mama amesema kwamba anapodhulumiwa anatoka kwenye ndoa, basi siwezi sema yeye, lakini wengi wao wakijitoa kwenye ndoa zile zao, swali ni wanaelekea wapi? Wengine sasa utajipata wakijitoa kwenye ndoa, aidha ataenda tafute mume mwingine ambaye atamuoa, na pale hatajua hali ya mume yule iko vipi, atajiingiza.
Aha. Anajiingiza tu.
Pasi na hapo, kuna wengine ambao wakijitoa kwenye ndoa zile, jua kuna changamoto nyingi, hasa baada ya baa la corona ambayo imekuwa imetukumba baada ya miaka mitatu iliyopita, na hadi wa sasa kuna vile uchumi umekuwa mgumu, basi wakijitoa kwenye ndoa, na kama kwa mfano tuseme mume yule aliyekuwa akimdhulumu, mume yule ndiye alikuwa tegemeo, basi mama huyu ako na watoto, ako na maisha yake, atajiendeleza vipi? Atajitoa pale na utampata kwa wapi?
Anaanza kurukaruka.
Anaanza kurukaruka. Sasa wengi wao wataanza kuuza miili yao. Kwa mfano pale Mukuru, ukiwa maeneo ambayo mwanadada yule wa mwisho amesema kule Pipeline, utapata wengi wa wale wanawake ambao ukienda pale ukipata kuwahoji watakwambia kwamba wengi wao ni wale waathiriwa wa dhulma za kijinsia ambapo walijitoa kwenye familia zao hadi wakati ule ambao wamejitoa, basi hawana namna ya kujikimu maisha, basi imewabidi wao wakaanza kujiuza miili yao ili wapate kupata pato ambao inaweza kuwakimu na watoto wao. Ambao pale utapata kwamba umaskini, jinsi walivyosema, umechangia pakubwa kuwa na ongezeko la ukimwi. Manake jinsi tumepata hali ile ambayo umetuambia wao wenyewe kwamba wakitoka kwenye ndoa wanajipata katika hali tete, pale watajipata mitaani. Pale mitaani ndio hizo kuna, manake kwa miaka miwili iliyopita kuna upungufu wa mipira. Sasa utapata kwamba wale wakienda kwenye shughuli zao kule mitaani, basi wanafanya nini? Ndipo utapata kuna ongezeko la maradhi na maambukizi mapya ya ukimwi hasa katika vitongoji vile duni.
Naam. Aha. Kitongoji duni tutakuwa tunakuja, labda uko na takwimu manake wametaja mashirika na labda lenu ni moja wapo ambao linaingia kule na kuangalia mambo ya namna gani.
Ndio.
Lakini Lilian, mara nyingi sana hali zenu wale ambao mnajitokeza na kuzungumza waziwazi, mnatuweka ama mnaweka ulimwengu wote katika hali ya hatujui tuseme heko, hatujui tuseme pole. Sijui Titus wewe ungesemaje kwa watu kama Lilian, heko ama pole?
Kwangu ningelimpongeza Lilian, manake wengi wao hawajitokezi, wengi wao wako kimya kimya.
Hapo hapo shikilia hapo, ungempongeza. Kwa hivyo labda tupate kisa chako kwa kifupi. Uligundua wakati gani kwamba unaishi na virusi, ukajitokeza vipi, na umeishi kwa muda gani hadi sasa na virusi?
Mimi nilizaliwa na virusi, lakini haswa kukuja kujua mimi mwenyewe na meza dawa za virusi ilikuwa ni kama nimefika class 7 hapo nilikuwa nimeanza kujijua mimi kiafya. Nikapata nafasi ya kuongea na nyanya anielezee mbona mimi na meza dawa. Na sasa kwa kutokea hapo ndo nikakalishwa, nikaambiwa historia yangu yote, vile ambavyo nilivyoanza madawa na nitavikunywa kwa muda mgani. Na nikaona ni kama itakuwa ni kama ni tashwishi kwangu. Na nimekaa na virusi kwa miaka 21 sasa, tangu nizaliwe.
Umekaa na virusi kwa
Miaka 21.
walikwambia kisa kilikuwa vipi? Ulijuaje kwamba ulivipataje virusi?
Kwa nyumba yetu kwetu sasa sisi kwenyewe, baba yangu alikuwa na virusi, mama pia alikuwa na virusi. Sasa harakati ya mimi kuzaliwa hapo ndo nilijipata nimeambukizwa na kutoka kwa mama, lakini sikuambiwa mpaka nikafika darasa la 7.
Aha. Na wazazi wako wapo, babako mamako?
Hapana, nimelelewa na nyanya.
Kutoka uchangani.
Ndio.
Na ulizipokeaje habari hizi kwamba uko darasa la 7 na sasa umeambiwa kuna huu mzigo ambao utaubeba labda kwa miaka mingi kabisa mpaka uwe mkubwa?
Si rahisi.
Si rahisi.
Okay, hizo siku za kwanza si rahisi sana. Utaichukulia niseme kwa njia yenye wewe mwenyewe utaona, lakini mimi kwangu haikukuwa rahisi kwa sababu kitu ya kwanza pale ni nyumbani, unaishi nyumbani ushago.
Unaishi nyumbani, alafu neighbors wenye wako hapo, wenye wanakuangalia pia wako na unyanyapaa fulani, hujui watachukulia aje.
Naam.
Mimi nimeshajua, lakini ule akijua itakuwa vipi? Hiyo ndio swali yangu, itakuwa vipi na itakuwa aje? Maisha yangu itaendelea kukua ama itakuwa tu hivyo hivyo venye niko?
Manake ulikuwa unasikiza labda taarifa, hadithi za watu kwamba alikuwa na virusi, yule alikuwa navyo aliaga dunia, na pia labda ukiangalia wazazi wako tayari, baba ameaga, mama ameaga, ni virusi. Je, ulikuwa unahofia maisha yako kiwango gani kwamba kama baba na mama walienda basi si bado mimi?
Mimi hofu kwa maisha yangu ni kitu sijawahi kuwa nayo.
Aha.
Naona ni kama nilizaliwa na kitu inaitwa courage.
Wow.
So nikiona mtu anakufa, si yes, kila mtu atapitia hiyo njia, ni njia iko, lakini pia wewe mwenyewe jiulize, kama huyu amekufa kwa sababu ya hii, mi nitafanya nini pia nisipite nianguke kwa the same shimo.
Shimo lile lile. Na pengine kwa sasa hivi umefanya nini, umeweza kupata nini maishani katika masomo kwa mfano, ajira, sawa na wengine ambao hawana virusi, ndio ukajiona pia wewe uko sawa na wengine?
Mimi nilijiona niko sawa na wengine. Kukuwa na virusi si kitu.
Aha.
Hii ni kitu tumeweka tu, iko tu hapo kwa mili yetu.
Naam.
Haitufanyi sisi wenyewe kuwa walemavu.
So umepiga shughuli kama wengine, umesoma mpaka kiwango gani, labda unafanya kazi wapi?
Ndio. Nimepiga shughuli kama wengine, nimeenda shule, nimemaliza kidato cha 4, nimemaliza, and then sasa sahi bado niko shule.
Uko chuoni, wasomea nini?
Yeah, niko chuoni, nasomea social work and community development.
Unataka kwenda kusaidia wenzako, sio?
Ndio, hiyo ndio matarajio niko nayo.
Naam.
Na kuendelea kusaidia wengine, at least tutoke kwa hiyo unyanyapaa ya kunyanyasa, tuseme sana sana haswa kwa wasichana na pia kwa wanawake, na tuseme tu ni community mzima.
Aha. Naam. Titus, kisa chake huyu nafikiri ni kimoja kati ya vingi ambavyo mnakutana navyo mitaani. Je, Vision Changers na mashirika mengine mnakuja vipi kuwasaidia watu kama hawa wajikubali, wajitokeze? Maana si rahisi. Na pengine katika idadi ya 100 mmefanikiwa wangapi wajitokeze watangaze ushindi kama Lilian?
Jambo la kwanza ambalo ningelipenda kuelezea kabla sijaongea kuhusiana na namna ambavyo sisi tunawasaidia waathiriwa wa janga la ukimwi. Utapata kwamba kuna vile vigezo ambavyo vinaendeleza unyanyapaa na kudhalilisha wale ambao wanaishi na ukimwi, ambao ni mambo ambayo yako katika jamii zetu. Kwanza ni tamaduni zetu na vile vile dini. Mambo haya mawili tukiweza kuyatatua ama kuzungumza na wale ambao ni wahusika katika maeneo hayo, basi tutapata namna ambao wengi wao watakuwa wamesaidika. Maanake unavyosikia Lilian ni mojawapo wa wale waathiriwa ambao wamejitokeza waziwazi kuzungumzia hali yao ya ukimwi. Ambapo mimi nilipotangulia nilisema kwamba tunampa heko yeye. Maanake kuna wengi ambao hawawezi kujitokezea na hawajitokezi kwa sababu ya tamaduni zetu. Maanake kuna tamaduni zetu, unajua kuna vile ambavyo imewabagua na imewanyanyapaa wale ambao ni waathiriwa, wakionekana kwamba wao wameshakatiwa hukumu la kifo. Ni kwamba wameona kama ukimwi, hata utapata pale mitaani mwetu ama hata majumbani mwetu, utapata kwamba wale ambao ni waathiriwa ambao wanajulikana wako na ukimwi, hata kutumia kikombe na yeye ni shida. Utapata hata mtu anaona kwamba akimsalimia yule mwathiriwa ataambukizwa. Na ukiangalia dini zetu pia, haswa samani kusema dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, mara nyingi haswa ya Kiislamu utapata kwamba haiwaruhusu wengi wao kujitokeza waziwazi, manake itakuwa ni kama kuonekana kwamba walifanya usherati ndiposa wakapata ukimwi. Basi pale utapata kwamba wengi wale waathiriwa hawawezi jitokeza, manake kuna vile jamii wapatia jina tajika kwamba wao ni washerati, manake walipata ukimwi. Na utapata wengi wa wale ambao ni waathiriwa wa ukimwi, wengi wao walibakwa, wengine ni walizaliwa katika hali ile, na kuna wengine ambao labda waliteleza tu wakajipata wamepata ugonjwa ule. Basi Jamii ikiwa tutaweza kuwachukulia kama binadamu wa kawaida, basi tutakuwa na uendelevu. Na kurejea katika swali lako hapo uliuliza,
Labda ushikie hapo, tutakuwa tunakuja kutupatia hizo takwimu na pia tungependa kujua, maanake katika umri wako Lilian, jinsi ulivyo mrembo heko, kwanza umejiweka vizuri kabisa. Watu wataka kujua pengine, je, una mchumba? Maanake huu ndio wakati wa kuchumbia na kuchumbiwa. Na umetafuta mchumba katika hali gani? Maanake hapo ndo huwa kuna mtihani. Je, ni aliyeambukizwa kama wewe ama aliyezaliwa navyo kama wewe ama ambaye hana, au sio? Tukija tutakuwa natuelezea, lakini kati ya maambukizi 34,000 ya mwaka 2021, umri wa miaka 15 hadi 29 ni asilimia 52, zaidi ya nusu. Hapo ndo kuna mtihani tunarudi kujadili. Kwa hivyo sema nasi kwenye mitandao, je, unaona ni kwa nini idadi kubwa ya walioambukizwa mwaka 2021 ni vijana walio chuoni, wengine wako katika shule za upili? Usiondoke, sema nasi mitandaoni, tutarudi kuangazia jumbe zako muda si mrefu.
Enjoy early Christmas offers. Join us on our open day on 26th November 2022. Call us on 0790 771677 or SMS LAND to 21595 for more info.
Jesus power, power, super power.
We tend to focus on our outer beauty, but what is our inner beauty like?
Yo, na sisi kama boy tuna feel poa sana tukikuja tukiget haircut safi sana. This Sunday tutakuwa na Bonnie the Barber from Hairport.
But I know I'm highly, highly favored. Yeah.
Na tutakuwa naye Terry from Rebecca and our fashion designer Cynthia from Seamstress Kenya.
Highly favored.
So join us from 11:30 to 1 p.m. only on NTV and let's know what's inner beauty. And this is Crossover!
I know I'm highly, highly.
Crystal Rivers Residences, the future of fine living.
Mitigation of and adaptation to climate-induced risk is an expensive affair necessitating investment of heavy capital, and that's why conversation around green finance has gained traction over the recent years. How do we structure the products? How do we take them to market? How do we ensure there's investor appetite for these instruments? I, Julian Samboko, will be attending the Kusi Ideas Festival this year, moderating conversation around green and sustainable financing. Join us.
This week on The Best Of, we look at what it takes to keep avocados constant.
You only learn you have the wrong seedling after 3 years. Then you say, oops, wrong fruit.
Organic farming is the present and the future.
Once they taste your fruit and find it has a certain high percentage of chemicals, then you lose the market.
And we get a proper agroeconomic education.
The difference between me and you who has bought on the roadside, I am 1 year ahead.
Money grows on trees.
As little as they are, they fetch a lot of money.
On the best of avocado farms.
Go is about thriving, reaching for the stars. It's about exploring new ideas, securely and safely, from the palm of your hands. It's go time with M-Pesa Go.
Eddie, edit, Eddie, edit, edit, Eddie, edit, edit.
Eddie, edit, edit, Eddie, edit, edit, Eddie, edit, edit.
Eddie, edit, edit, Eddie, edit, edit.
Do you believe in ghosts?
I don't believe in ghosts.
I believe in ghosts because the science has proven that some places in real life are actually haunted and they do have ghosts.
Rivers Residences, the future of fine living.
We know your flavor. And that's how you inspire us to always deliver the best quality meals made fresh with locally sourced ingredients. Galito's. Bold African flavor. Get the Galito's Hot Box and a 500 ml Coke soda at just 699 Kenya shillings.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa, ikiwa ni tarehe mosi mwezi Disemba. Kila mwaka ulimwengu unaadhimisha siku ya ukimwi duniani, na ndio maana tuko na mdahalo huu kuangalia iwapo dhuluma za kijinsia zinachangia vipi katika kuongeza maambukizi haya. Ila kwanza twende mashinani moja kwa moja hadi kaunti ya Baringo. Tujiunge sasa na mwanahabari mwenza Ken Ruto ambaye anafuatilia maadhimisho haya katika kaunti ile. Ruto, wanaadhimisha namna gani kule mbali na takwimu za kutisha?
Shukran sana Lofty. Hapa tuko katika shule ya mafunzo ya Kabarnet KMTC ambapo siku ya kuadhimisha siku ya ugonjwa wa ukimwi duniani inaandaliwa hii leo, na takwimu ya kuonesha kwamba vijana wengi ndio ambao wameweza kuambukizwa na virusi hivi vya ukimwi. Na kwa sasa tunaungana naye Mikason Sumuko ambaye atupe takwimu na atueleze ni kwa nini vijana wengi wameweza kuambukizwa kwa ugonjwa huu. Karibu kwenye NTV Sasa, anza kwa jina lako na utuelezee Baringo yakoje katika maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi.
Asante sana. Langu jina mnalifahamu, naitwa Sumukwa Ibrahim, coordinator wa HIV Programming Health Baringo. Takwimu ambazo tuko nazo Baringo zaonyesha kwamba tuko na watu kadri 8,000 hivi 100 ambao wanaishi na virusi. Cha kuhusunisha ama kufadhaisha ni kwamba kati ya maambukizi 236 hivi kwa mwaka, asilimia 40 ni vijana walobalehe na vijana wa umri wa makamo, na kile ambacho tunasema inachangia pakubwa sana kwa maambukizi kati ya vijana ni kwamba kuna dhana kwamba maisha ni kawaida, maadili yamepuuzwa na vijana wengi. So unakuta kwamba mara nyingi wao wanaona kwamba hawako katika ile hali ya kuweza kuambukizwa virusi. Kile kwa lugha ya kimombo tunasema the suspicion index of risk of transmission or infection haipo katika mawazo yao.
Pengine ni mikakati gani mumeweza kuweka kuhakikisha kwamba mweza kuidhibiti maambukizi haya ya ukimwi ambayo inaendelea kutishia duniani?
Kile ambacho tunafanya kando na kuhamasisha wao, kuwapa mafunzo, tunajaribu sana kuona kwamba wengi wa vijana wamejua hali yao dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Wale ambao wanajitambua kwamba wanaishi na virusi, tunaanzisha matibabu, alafu pia tunawapata wale ambao wanajua wanaishi na virusi, tunajaribu kuwapata wale wahusika wa ndani ambao wanashiriki kimapenzi ama ngono na wao, tunawapima. Wanaopatikana wana virusi tunaanzishia madawa, wasio na virusi tunaanzishia pia madawa ya kuzuia maambukizi.
Shukran sana Mika Sumukwa. Pia naye tuko naye na mwanafunzi wa shule hii ya matibabu ya KMTC Kabarnet aweze kutueleza pengine kwake, kwa maoni yake anaona ni kwa nini kuna kuwa na uongezeko wa maambukizi ya ugonjwa hasa katika vijana. Karibu kwenye NTV Sasa, utaanza kwa jina yako na pengine tumeweza kuelezwa kwamba vijana wengi ndio wanaweza kuambukizwa na ugonjwa wa ukimwi. Pengine unaona ni nini hasa kama kwa vijana inaweza kuwa inachangia? Uweze kuangalia kamera.
Okay, kwa majina naitwa Nedi Christine Milo. Mimi ni mwanafunzi hapa KMTC Kabarnet. Kile ambacho ninaona kinachangia katika ongezeko la ugonjwa wa virusi vya ukimwi ni kwa vile tumejisahau kama wanadamu. We have forgotten the culture that the child belongs to the community.
And right now we are normalizing very things that were not normal in the society. Right now it is okay to go and get a roll of weed and smoke, which is something that was not there in the past. So it's because of these kind of things, if you don't talk about them, then nobody else is going to talk about them, and you're going to have these numbers increasing every time that you're celebrating these kinds of celebration. We have normalized the fact that the girl child can rely on money from an old guy. It is a normal thing. It is a normal thing to talk between us girls, like, who is your sponsor, who is your daddy, who is your guy? You get? Yeah, so that's what I think.
Bila shaka Lofty, hiyo ni maoni ya mwanafunzi katika shule hii ya KMTC hapa Kabarnet, wakisema kwamba imekuwa ni wazazi wengi wameweza kutendekeza vijana na kuwaachilia. Hata hivyo tunaendelea kuifuatilia sherehe hii, hafla hii katika uwanja huu wa Kabarnet, ambapo pia tunatarajia kuona kwamba ni mikakati gani ambaye serikali inaweza kuweka kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza madhara na maambukizi ya ukimwi. Kwako Lofty.
Dr. Ken Ruto kutoka Baringo, na kuona umehuzunika kweli, lakini usijali, usikunje uso. Lilian anatuambia ameishi miaka 21. Hatusemi watu waambukizwe, lakini walioambukizwa tayari wasiwe na wasiwasi, waishi vyema, piga tizi, kuwa na misuli tinginya, kula vizuri, pumzisha mwili wako. Ama vipi Titus? Aha, ulikuwa unataka kujibu ni kwa nini hatupati watu wengi kama Lilian kujitokeza? Labda kunazo takwimu pengine mnawafuata wanakataa, ama ni wangapi pengine kati ya 1000 wanaokubali kujitokeza na kadhalika.
Jinsi nilivyokuwa nikisema kwamba kulingana na tathmini za zile takwimu ambazo tuko nazo, ni wachache wanaojitokeza na ni wachache wanaojua hali zao za ukimwi katika mitaa zile ambazo tunazofanya kazi. Manake wengi wao hawajaenda kupimwa kujua kama wako na maradhi ama hawana.
4, 5.
Manake kuna ile kuogopa. Ukiangalia hasa vijana utapata kwamba zile hospitali ambazo tuko nazo mara nyingi hazina sehemu ambazo ni za kirafiki kwa vijana, zile ambazo tunaziita youth friendly spaces, ambapo vijana wanaweza kwenda pale wakapimwa bila mtu yote kuambiwa kwamba huyu ana virusi. Sasa utapata vijana wengi wanaogopa kwenda kupimwa ukimwi. Na wale ambao wanajipima kwa wenyewe maybe wakienda pale kufanya zile self test, pia wengine wanaogopa watapata zile kits lakini watafanya.
Naam.
Na kwa hiyo basi utapata kwamba kuna wengi ambao wako katika mitaa zetu wako na virusi lakini hawajui. Basi pale utapata kuna ongezeko la maambukizi, manake wale kwenye mtaani pale pia si ati wako na wapenzi, wako na mpenzi mmoja, ni watu wengi wako na wapenzi wengi pale mtaani.
Wana wengi.
Basi wengi wa wale ambao tunawafuatilizia pale mitaani, ni nadra sana kuambiwa waziwazi kwamba mimi niko na ukimwi. Utaambiwa mimi nasikia tu mwili wangu unanipeleka peleka mbio, lakini hawezi kuambia kwamba wako na shida.
Huwezi kujitokeza. Akijitokeza atakataliwa na vijana waume kwa wake, atakosa mpenzi.
Unajua ni hiyo ndio nimekuambia kuna shida na ile kuwa na spaces ambazo vijana hata kina mama wanaweza kujielezea.
Naam.
Maanake anajua kwamba watu wengine wanaogopa hata mashirika kama yetu, wanajua, wanaona ni kwamba tukija tukasema tunapeana zile data, mara tunaweza kwenda labda kuwatangaza kule nje na siri zao, maanake wengine wanachukua hii hali yao ni kama siri.
Aha. Unatafuta data kama siri. Shikilia hapo, nataka turudi baadaye Lilian akitujuza kuhusiana na masuala ya uchumba tumejadili. Pia sasa hivi tuna upungufu wa karibu bilioni 10. Mashirika yanajitoa, yanasema kufikia mwaka 2027 kila nchi ijitegemee katika kupambana HIV. Mashirika yenu yana hela namna gani? Lakini kwanza turudi, mwenzangu Frida Mwaka ananiambia kwamba amepata makundi ambayo yanaadhimisha kivyao vyao tu, kimtaa mtaa tu, hayana mikrofoni, hayana nini, lakini pale pale tu wanatiana moyo. Frida, ni akina mama, ni vijana, ni watu aina gani hawa wanaoadhimisha siku hii kivyao vyao?
Naam, asante sana mwenzangu Lofty Matambo ukiwa studioni. Hapo awali nilikuwa nje nikizungumza na hawa kina mama, lakini kwa sasa nimeingia hapa kwa sababu hapa ni kama tuseme darasani ambapo wanawake hawa wamekutana pamoja kuweza kuzungumza na kujieleza, angalau watiane moyo na pia vile vile wapate mafunzo mawili matatu, ikiwa labda umepitia dhulma ya kijinsia, ni hatua gani mwafaka ambao unafaa kuchukua. Lakini kabla sijazungumza mengi Lofty, si siku yangu hii, ni siku ya wanawake hawa. Labda ningezungumza na huyu dada ambaye amenijuza kwamba pia yeye alipitia dhulma ya kijinsia ya kubakwa. Jitambulishe, kulikuwa vipi na ilikuwa ni mwaka upi?
Okay, mi kwa majina naitwa Masi Mwongeli.
Yangu ili happen 2019. Yeah, tulikuanga hizi party bash. So you know, kuna vitu mingi zi happen hapo, kuna pombe, kuna madawa za kulevya. So we ukuna, mimi sikuwa najua kama kuna kitu kama hiyo ita happen. So tulikuwa tumeenda kujibamba. So after kujibamba, maybe kumbe mtu alikuanga na agenda yake ingine, akani drug. So kuni drug mimi kukunywa hiyo nini pombe, si nikapoteza fahamu, yeah.
Ukapoteza fahamu.
Kupoteza fahamu nikajipata venye sasa conscience nilirudisha nini conscience, nikapata sina nguo, nimerepiwa, niko na madamu. Sasa hapo ilikuwa painful, lakini sasa
Ni hatua gani ambayo labda ulichukua? Kwa sababu nimesikia mwalimu akisema ukijipata katika ile hali usioge, kwa sababu ile damu ni hakikisho kwamba umepitia hiki na kile. Ulichukua hatua gani?
okay, mimi sasa kwa hizi maforum nimeattend kidogo, so at least nilikuwanga na hiyo knowledge. Nilienda hospitali wakanipima, kunipima kwa bahati huyo mtu hakuanga na HIV. So na juu mimi sikuwa nataka kukuwa na mtoto mapema, nikapatiwa hiyo nini P2 nikameza, na juu sikuwa pia walikuwa wameniambukiza, so nikashukuru tu Mungu kwa hiyo.
Naam, pole sana. Najua si taarifa rahisi sana kusema haswa katika runinga, lakini pia hapa kuna malalamishi Lofty ambao nimeweza kusikia kutoka kwa kina dada hawa. Wanasema kwamba sauti ya mwanamke kiukweli katika jamii haisikiki, na huyu mwanadada alikuwa ametanguliza kusema kwamba ndio wanawake wanapitia dhulma za kijinsia, lakini ukifika katika kituo cha polisi, polisi wanasemaje mami?
Aya, kwa majina naitwa Diana Atieno.
Jitambulishe.
Mi nilikuwa nataka kuongelelea, unaweza pata ni msichana labda teenage, ako labda class 8 7 hapo, ndio amekuwa akihave sex labda na boyfriend, but kwa bahati mbaya ama mzuri akakutana na mtu mkubwa kwake akamrape. So unapata hii kesi kimeenda kwa polisi, polisi hawatilii ile maanani juu wanaona yenyewe msichana ana damu. Unasikia hadi wanaweka ni kama mzao, wanasema ah, huyu amezoea, hii ni kitu ya kawaida. Unaona venye hata anatembea, hata ali amezoea, yani hawaichukui ni kama huyu msichana amedhulumiwa, inafaa kuchukuliwa kama dhuluma.
Naam. Ni wasichana wangapi hapa labda wamepitia kitu kama hicho, wameenda kwa polisi wakajaribu kutoa ripoti lakini wakapuuzwa? Wapo? Tuone kwa ishara ya mikono. Mmoja, kuna mwingine? Naam. Haya, pia kuna huyu mwanadada pia hapa alikuwa amezungumza mawili matatu, labda kisa chako ni kipi na malalamishi yako ni yapi?
Mimi niko na malalamishi especially kwa yani sheria yetu ya Kenya. Unapata watu wako na pesa ndio wanasikika sana. Kama wewe hauna kitu hautasikika. Ukiangalia kwa labda uende hapa Mukuru kwa Njenga Police Station for example, uende uripoti hiyo kesi, ina take long. Unasema sasa utaenda kutafutia mtoto wako ama utashinda kwa kotini kila siku. Kwa hivyo mi kitu ningeomba tu, yaani polisi watilie hii kitu maanani, kwa sababu wasichana wengi wanaumia, wanaumia sana na hakuna pali wanaweza kimbilia, kwa sababu utaenda uripoti hizo kesi, itachukua labda unasikia 7 years in court. Unatembea labda hata hiyo kidonda, yes, ulipata mimba, umerepiwa, ukapata ujauzito, huyo mtoto uko naye, uko na evidence ya rape, lakini unapata uko na evidence ya rape, lakini hakuna ile, hujapata justice. Unajua afadhali ukiwa na huyo mtoto na uko na hiyo justice. Ukipata hiyo justice at least utafeel
Ni kitu ambacho wewe mwenyewe kimekutokea,
si ati kitu imenitokea, lakini yani unapeleka mtu huko, unasema labda huu mtoto amefanyiwa hivi, wacha tumpeleke kwa police station, lakini maneno utaambiwa inakuvunja moyo, hata kama umesema utasaidia, juu unapata kuna mayatima huku nje. Mtoto anakuja na kuambia, Grace, by the nimerepiwa, nitafanyaje? Unasema ah, kitu ya kwanza wacha tuende tu report kwa polisi, lakini
lakini ukienda kwa polisi inakuwa ndivyo sivyo. Kwa sababu ya muda itabidi nikatize kidogo.
hivyo sasa.
Mwalimu, ningependa usonge hapa unipatie mawili matatu nikizungumza na huyu mama. Namuona kuna mtoto hapa. Labda utujuze mama, taarifa yako ama storia yako iko vipi? Kwa kifupi tu.
Mi naitwa Caroline Linda na mi nilikuwa nafanyanga job airport. So time nilikuwa nafanya airport, tulikuwa tunatoka late hours. Tukitoka ile late hours, napata maybe tunatoka maybe saa 4, saa 5. Hiyo saa 5 maybe utapata na mavijana rodi, hata ujuani na wao. Sasa walikuwa nakufunikanga ile, wanajifunika mask, then wanakam na kitambaa ile wanakuwekanga dawa. Hiyo kitambaa wanakufunika mapua. Sasa hapo si ujielewi.
Sasa hapo ndo nikarepikwa nikapata mtoi, but sasa
Kwa hivyo huyu mtoto ni huyu ambao ulimpata wakati kitendo hicho kilitokea.
haya nikapata ball, nikafanya tu kubali, but nikaenda kwanza usi, nikapimwa nijue kama mtu alikuwa sawa ama hakuwa sawa. Nikapata alikuwa sawa, hakuwa na ugonjwa yote.
Naam. Kwa sababu ya muda tu, kwa sekunde moja mwalimu, kwa nini kuna umuhimu wa wanawake hawa kuja pamoja? Sekunde moja na kuzungumza.
Kwa majina naitwa Vinci Masaka, nafanya na Vision Changers Kenya. Naona ni muhimu kwa kuwa na forums kama hizi kwa sababu sisi kama wanaziara wa civil societies, there's only so much we can do. Sasa tukiwa na mama hawa, tukiwajumlisha, tukiwaelimisha kwa vitu zenye wanafaa kufanya, wataenda na watafunza madada zao, watafunza mama zao, watafunza watoto wao. Yeye naona ni muhimu sana kwa society.
Asante sana. Kwa sababu ya muda sitazungumza mengi, namrudisha mwenzangu Lofty Matambo akiwa studioni. Lakini pacha wangu, umesikia wanawake wana mengi ya kuzungumza, na kiukweli hii ni chozi la mama.
Asante sana Frida, bila shaka simulizi za kushtua na wanaeleweka kabisa, maanake wengi wanashindwa hata kueleza, watakupa kisa chao, wengine wanakitoa kama mfano, labda ndio waathiriwa, lakini tunawaelewa katika hiyo hali, isipokuwa wengi wamesema kwamba nashukuru Mungu si kuambukizwa virusi. Lakini labda tuje kwako Lilian, kabla kwenda mapumzikoni tulikuuliza swali moja zuri na gumu kwamba je, unahusiana vipi na vijana wanaume ambao pengine wanataka wakuchumbie, wewe mwenyewe unataka, maana maisha lazima yasonge, kuna ugumu ama wanakukubali?
Kwa wanaume wote wenye naweza sema nimepatana na wao, okay, si rahisi. Hii ni mzigo yako, lakini ukipelekea mtu mwingine ataona ni ngumu. So tunapitia, tunapatana na wao, wanakutaka hata kama uko na virusi. Siku hizi wanasema like we don't mind, hiyo ni kitu tunameza dawa na tunasonga.
Wanasema hivyo
Kuna wengine wazuri, utapatana na wabaya pia wako, hatujakataa.
Wabaya wakoje?
Wabaya watakuambia, utapata mtu ameenda MIA, like ananyamaza completely, no phone calls, no text.
Yaani mnachat, mnazungumza, ukishamwambia ukweli wa mambo
Ukimwambia ukweli ameingia chini ya maji, hutawahi msikia tena, hutawahi like hamtawahi patana.
huyo ni mbaya sasa.
Huo sasa ni mbaya.
Na wale wazuri
Okay, wazuri ni wale wenye watastick na wewe no matter what happens. Unaona, watakuwa na wewe kuanzia mwanzo, mwambie mimi niko na virusi, naishi hivi na hivi na hivi ndio niko. Response ya kwanza maybe ataona, maybe kuna wale wataona ya kwanza ni ngumu ngumu kivyao.
Atashtuka.
Watakuuliza ulipata vipi, ilikuwa vipi ndio ukakuwa nayo. So kama ni mtu mwenye ako understanding, atakuja akwambie okay, juu ulishapata hii, si ati ni kifo, it's not a death sentence. Unaweza meza dawa zako tuishi vizuri na maisha isonge.
Naam. Unaye mpenzi sasa hivi tunavyozungumza?
Yuko.
Yuko, ni hali yake
Ako sawa, hana virusi.
hana virusi na mko kabisa, katiba mnasoma kila kitu kama kawaida.
Kila kitu inafanyika, tuko sawa.
Aha.
Hata kama mimi niko na virusi, yeye hana. Sasa kuna vitu kuna kinga ziko, kuna mipira, lakini mipira sahii kuna venye kuna shortage, lakini kama mnanunua ni sawa.
Unamkinga lakini katika yenu yote mfanyayo. Kweli kabisa. Kuna ile gari ile ya kununua. Aha.
Lakini kwa vijana tunaona kununua pia ni shida.
Ni shida. Kwa hivyo afadhali kuliko kuharibu pesa. Hatari hiyo. Haya, wacha tuende kwa Titus. Bwana Titus, nyinyi ndio mnafaa kutuletea mipira.
Naam. Aha.
Maanake nyinyi ndio mnajiita mashirika ya kijamii, mko kule mitaani. Je, hela zipo ama zilikatika kwenu pia zikakatika? Tufanyeje? Kuna upungufu wa bilioni 10 tunaziangalia kwa macho.
Unajua kuna maswala ibuka ambayo yametokezea katika nchi, katika dunia nzima ambayo imefanya wafadhili wengi kuelekeza rasilimali zao kule. Kwa mfano maswala kama ya tabia nchi ambayo imekuwa ni jambo kubwa kwa mashirika mengi ambao sasa wanaangazia sehemu hiyo na wakatelekeza maswala ya kuhamasisha na kukabiliana na janga la ukimwi.
Naam.
Na vile vile unaangalia kwamba vile pia kumekuja kuwa na baa la corona ambalo limeathiri mataifa mengi ambayo yameendelea, ambayo yalikuwa ndio mashirika mengi ya kufadhili hizi miradi zetu wanatoka. So utapata kwamba zile hela ambazo tulikuwa tunategemea sisi kama mashirika za kijamii, kuna Kuna uhaba tu, manake nchi zile pia wengi wao wamechukua hela zao kujisaidia kule, na zile ambazo tunazozipata zina kila organization size zile donor communities, unajua pia wako na priority areas zao, so priority areas zao wamechange kutoka kwa kufadhili masuala za ukimwi saizi kuangalia mambo na namna gani ambapo tunaweza kabiliana na tabia nchi
Naam. Naam. Aha. Kwa hivyo wamepeleka hela zao upande mwingine.
upande mwingine. Na hivyo ukiangalia miaka zile za nyuma kama miaka ya 90 ambapo kulikuwa na upungufu wa maradhi ya ukimwi, manake mashirika mengi yalijitokeza kuweka hela pale.
Naam. Kuweka hela pale.
Ukiangalia saizi mashirika kama vile Action A, nini kama vile USAID ambao ndio wafadhili wakubwa kwa serikali ya Kenya, hasa kupeana madawa zile za kukabiliana na makali, kupunguza makali ya ARVs.
Naam. ARVs. Naam.
Ukiangalia pia wao wamepunguza zile ufadhili wao kwa serikali kulingana pia kutokana pia na zile sheria ambazo zilikuwepo katika serikali zetu pia.
Naam. Naam.
Basi utapata kwamba mashirika yale ambayo ni wafadhili wetu, mikondo waliochukua inaathiri pia utendakazi wetu, yamekunja mikono.
Mashirika yamekunja mikono. Haya, tutakuja kwako labda kwa kumalizia. Mwelekezi wangu, kuna takwimu za dunia na za Kenya, sijui kama zipo, haraka upesi labda tumalize nazo tena baadaye tuchukue kauli zenu za mwisho, labda kauli kwa ajili ya labda kauli kwa haya mashirika ambayo yanakunja mikono yafanyeje, ni mashirika yapi ambayo mngependa kufanya kazi nayo pengine yaweze kutusaidia, na labda pia kauli ya mwisho kutoka kwa Lilian. Mwelekezi wangu, takwimu zile zipo pengine? Naam, zikija labda pengine Lilian, mchango ambao ungeutoa na ushauri wako kwa vijana ambao ndio wameambukizwa sana katika mwaka 2021 ni upi? Kauli yako ni ipi kwao?
Aya, kauli yangu ni kuwa usisikie vibaya, si mwisho wa maisha. Unaweza jianzishia tu wewe mwenyewe. As for now, unajua una feel ni wewe peke yako na hii dunia, like hutaki kuishi.
Naam.
Kitu yenye naweza kuambia, amka hapo mali umekaa, enda fanya kazi, kama fanya ile kitu inakufurahisha, kuwa wewe, fanya kazi zako, like kuwa tu mtu normal.
Naam.
Encourage yourself of doing more and don't focus on what people say. Usiangalie kitu yenye watu wanasema, usisikie.
Watu wanasema nini? Nasikia vijana wanaogopa sana ujauzito kuliko ukimwi. Ni kweli wale ambao umetangamana nao?
Wenye nimepatana nao ni ukweli kabisa.
Ni ukweli kabisa. Shikilia hapo, hebu tuangalie takwimu kiduchu alafu tumalizie. Mtazamaji, hizi ni takwimu kutoka kwa shirika la kupambana na ukimwi la Umoja wa Mataifa, ambapo ni kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni Equalize, kama nilivyokujuzeni, lengo ni kumaliza HIV kufikia mwaka 2030. Je, itawezekana? Ndo swali kuu hilo. Na mwaka 2021 waliofariki walikuwa 650,000, wasioweza kupata ARVs ni milioni 10. Thuluthi mbili ya walio na virusi vya HIV wanaweza kupata. Maambukizi yaliongezeka kwa asilimia 7.3 nchini Kenya, maambukizi yakiwa ni 34,050 40 ama na 540 kunradhi. Na walioambukizwa katika umri wa mwaka 0 hadi 14 asilimia 15, miaka 15 hadi 29 ambao ndo umri wa Lilian asilimia 52, miaka 30 hadi 44 asilimia 29. Vijana jameni, tupunguze haya mambo. Wanawake katika hawa walioambukizwa 34,000 nchini Kenya ni 23,000, wanaume 11,000. Wanawake ni maradufu. Kuna mapungufu ya ufadhili, imekutajieni shilingi bilioni 10 Kenya itazitoa wapi? Hili ongezeko la maambukizi nimekujuza mtazamaji, 34,000 ni la juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 10, mwongo mmoja. Ni kipi kilichofanyika? Sekunde 30 kumalizia.
Kwangu ningelipenda kuzungumza na hasa wadau wote ambao wanahusika na masuala haya kukabiliana na janga la ukimwi, kwamba ili kupiga hatua mbele itatugharimu sisi wote, mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali na jamii, kujitoa sisi sote kuangalia ni namna gani tunazoweza kuhamasisha hasa vijana ili wapate kutilia maanani namna ambapo wanaweza kujikinga, wasije wakawa wanapuuzilia ukimwi wakiangazia mambo ya kuepuka kupata mimba.
Naam. Aha. Asante.
Ndio.
Sekunde 10, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa vijana pia tujiangalie na kile ambacho tunajiingiza.
Naam.
Na pia Tukue watu wa kujipenda. Jipende wewe mwenyewe.
Aha. Asante sana. Mitandaoni Rose Wafande anasema maana vijana wanapitiliza sana mapenzi kama nguo. Msichana mmoja analala na hata rafiki za boyfriends wake hawaogopi tena ukimwi. Alafu MC Master anasema wanataka tu kuchukua risk sana, wakiambiwa hapo kuna shida hao ndo wanaenda hapo, wanataka kutesti mitambo kweli kweli. Alafu wamama pia wako kibao, ndo maana wanaongoza. Master Kelly anasema ulimbukeni pamoja na ulevi bro, ndo mnawaponza sana vijana. Majibu kumbe mko nayo, basi mbona hamzingatii haya? Asante sana Bwana Titus Okech kutoka Vision Changers, mwanaharakati wa haki za binadamu na za kijamii, pamoja na Lilian Ocheng ambaye anaishi amejikubali na virusi vya HIV. Mimi naitwa Lofty Matambo, asante sana kwa kutazama. Nachukua pumziko fupi kidogo angalau nipate funda la maji, lakini narudi saa 7 kamili na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Usiondoke, endelea kutazama NTV.